Moyo mgumu wa Dark Stallion kwa Zari the Boss Lady umechanganya vichwa mbalimbali vya kurungo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa basi mshikaji bana na msimamo fulani hivi konki ambao mpaka sasa hivi haikuwahi kutokea kabisa. Na nikukumbushe kwamba kutokana na mbanga nyingi sana ambazo zilikuwa zimetokea hivi katikati katika maisha ya Dark Stallion pamoja na Zari, mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii pale ambapo mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anaonekana yuko karibu sana na Zari. Mwisho wa siku mambo alikuwa ni mengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake, na kama kawaida ilivyo wa binadamu mbalimbali ni kwamba binadamu bwana, kuna kitu ambacho tumeumbiwa kinaitwa wivu, si ndio? Pale ambapo watu wengi sana wataona kwamba yule ex wako ambaye uliwahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, alafu mwisho wa siku kaa naye karibu, basi hapo inawezekana kwamba kikatokea kitu ambacho si kizuri sana. Nazungumzia kwamba kutokana na wivu mnaweza mkakorofishana ama ugomvi ukatokea, lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti kwa mshikaji. Namzungumzia Dark Stallion pale ambapo tunaona kabisa Diamond alikuwa ni yuko karibu kabisa na Zari, mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakasema kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea, basi kati ya Dark Stallion pamoja na Zari labda wakakorofishana kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana kabisa ukaribu kati ya Zari na Diamond Platnumz uko karibu vizuri kinoma noma. Na hiki bana kikaja kuwekwa tofauti sana pale ambapo tumeona kabisa Dark Stallion mpaka hivi sasa yuko na Zari. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, na watu wengi sana wamesema kwamba Dark Stallion ni mtu ambaye mwenye roho ngumu sana kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi, ni mtu ambaye anasimamia msimamo wake, yani kama amesimamia kusema kwamba ni ndio, basi moja kwa zote ni ndio, na kama akisema hapana ni hapana, si ndio? Kila ambacho amekizungumza Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram, mambo amekuwa ni mengi kinoma noma, baada ya kusema kwamba Dark Stallion ni mtu ambaye mwenye roho ngumu sana katika mahusiano ya kimapenzi. Na hii bana ni kitu ambacho cha kawaida sana na kitu ambacho kimewashangaza watu pia kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa mtu mzima Dark Stallion baada ya kuonekana kabisa msimamo wake upo vizuri kinoma noma kwenye upande wa mahusiano yake kimapenzi na Zari. Na hiyo yote 9 10 ni pale ambapo tuliona kabisa katika mwaka huu hapa 2021 katika mwezi wa pili pale ambapo Zari alimuintroduce Dark Stallion kwa watu mbalimbali. Nazungumzia pale ambapo alimuweka public kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, maneno yalikuwa ni mengi, na mwisho wa siku inawezekana kwamba zile taarifa ambazo zilikuwa zinatokea kupitia mitandao ya kijamii alikuwa anazipata Dark Stallion kusema kwamba Dark Stallion hana muonekano wa kuwa na Zari, na mwisho wa siku watu wakategemea kwamba labda kutokana na maneno ya mitandaoni kuhusiana na muonekano wake, basi yeye pia Dark Stallion anaweza akagive kuhusiana na mahusiano yake na Zari, na vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanazungumza kusema kwamba Zari huyu hajatulia na nini na nini, labda wakasema kwamba Zari ni mtu mwenye pesa nyingi sana, lakini pia ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi sana wenye pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku yale maneno bana inawezekana kwamba yalikuwa yanamvunja moyo Dark Stallion, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa Dark Stallion bado yuko katika reli yake ile ile ya mahusiano ya kimapenzi na Zari, na hii imekuwa ni kubwa sana kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa yes, basi kile ambacho labda watu wanaweza kakizungumza kuhusiana na mtu fulani, basi yeye kwake Dark Stallion anaona kwamba ni kitu ambacho cha kawaida sana. Na hii imetokea baada ya mtu mzima Juma Lokole kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kina mwanaume kwa kile ambacho amekiandika Juma Lokole, si ndio? Juma Lokole bana ameandika kama hivi: katika watu wana roho ngumu ni huyu baba jamani, kuna muda anapewa mapumziko kidogo. Yaani anazungumzia kwamba Zari kuna muda unaona kabisa basi Dark Stallion zile story zake zinakuwa kimya kinoma noma, tunakuwa tuna miss kidogo kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku pia tunamwona tena Dark Stallion ameibuka kama hivi sasa, vitu vimekuwa ni vingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya zile picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana zikimuonyesha Dark Stallion alikuwa ametoka kupigiana video call na Zari, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza na kwake kile ambacho kwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Bana, hii inaitwa Kim Media, unatazama vizuri kabisa. Kama unatazama na kuisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, so make sure kwamba umesha subscribe mchongo ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, si ndio? Since day one tumekumilikisha kona ya kwako kabisa, na wewe ifanye kuwa ni kwako kwa kuendelea kusubscribe, lakini kwa kulike na kucomment, si ndio? Hakikisha kwamba una share kila ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG kwa sababu tushakumilikisha kona kwako kabisa, so make sure kwamba unaendelea kuburudika vizuri kabisa. Na nikukumbushe kwamba hii ni daily dose kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti, ili uweze kuimarisha afya yako nzuri kabisa kiburudani, afya yako nzuri kabisa, mastori makali itakuwa ni nzuri Tamsafi OG, si ndio? Alikwambia naye kaambia mimi nimeambiwa kwamba nikwambie hivi.
Usisahau kusubscribe pia kulike na kucomment kupitia Kim Media, lakini pia kushare kwa washikaji zako ni kitu kizuri kinoma noma. Chenye wewe utafanya pale ambapo utakuwa umeshare, utakuwa umefanya kitu kizuri sana sana sana, alafu itabakia kuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Haikatai haikatox. Yes. Bana, pia nikukumbushe kwamba hilo chimbo lako pekee kabisa ambayo kila siku nahakikisha kwamba naingia kitaani kukuletea story zote kali ambazo zinafanya vizuri sana kupitia 255 TZD story ambazo kwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii. Sisi tutakusogezea ili uweze kuenjoy na kuburudika vizuri kabisa, si ndio? Sasa pale ambapo utakuwa unaburudika na kuenjoy, hakikisha pia unashare kwa washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers, nipate kupitia Instagram napatikana kama Otman Rogers, ndio ni follow mimi nitakufollow back, lakini pia tufollow tunatumia kama Kim Media, tutakuwa umetisha kila mwanaume, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.